Muombe Allah na sisi tupate angalau redio ya kufundisha thalathatul usuli na vitabu vingine vidogo vidogo, redio ya kufundisha elimu inahitajika sana. Kuna ndugu zetu wale wamepatapata redio min alhizbiyin, lakini sasa hawazitumii pasavyo, bado pana mapungufu makubwa sana. Muda unapita, anaashidi tu pale, watu wanabana pua tu pale, siku mzima maana ashidi tu.
Wanawake na wanaume mmekaa mapaja wazi, wanawake.
قصة يا أخي الكريم أنا
هذا الإنسان.
والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة.
Yani wewe hujawahi kukaa na rafiki yako alisema haki ya Mungu na mtume vile? Hujawahi kumsikia baba yako, mama yako, dada yako, ndugu yako kadha akisema mama yangu vile?
Katika watu wengine ni uamsho. Uamsho kule Zanzibar ni katika kikundi ambacho
Juzi mmeona klipu moja jamani, onyesha bana hii anashidi pia. Jamaa yuko baharini aimba bana, yuwachezesha na mikono kama rapu, mara geuka nguo mvaa hivi, mara mvaa vile, mara mvaa kanzu. Mama, mama kuna kama we mama.
Na katika njia za tashili za nyepesi za kwenda peponi ni ilmu.
Huu msingi wa mahajawira ikhwa ambao wameuweka ni msingi ambao pia wameushindwa, kwa sababu msingi huu ahlul bid'a wote, ahlul ilm wanasema ahlul bid'a ya'khudhuna min fatawa ahlul ilm au min kalami ulama fima yuwafiqu hawahum, wanachukua maneno ya wanachuoni yale yenye kuwafikiana na matamanio yao, yale yenye kukhalifu mahawa zao wanaacha.
Hizbiyun katika tabia kubwa walionayo ni at-ta'nu fi ulama'i sunna almustaqimin ala alhaq, ni kuwatani na kuwasema vibaya wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, wale waliosimama katika njia ya haki, wal hadd min aqdarihim, na kuporomosha vile zile nafasi zao na vyeo vyao baina al-amma.
Sisi tunajua kila mmoja na kunia hapa, Abu Abdussalam, Abu al-Barakat, Abu al-Fadhil, kila mmoja, si ndio?
Ukikaa na watu wa sunna siku zote, leo utajua sunna ya kwanza, kesho utajua ya pili, kesho kutwa utajua ya tatu, mpaka utahisi maisha yako yana raha. Ukikaa na watu wasiokuwa wa sunna kila siku utakuwa unaambiwa.
Ndio maana kuna wengine wakifika huko wapigwa kweli kweli, umefuata nini huku? Na wewe umefuata nini? Wewe usiniulize mimi. Wanaanza kubishana pale.
Kalima ya ufunguzi ambayo itakuwa ni mihadhara itakayotolewa na mashekhe tofauti. Mimi kazi yangu ni kuwapangilia hawa mashekhe zetu na kuwakaribisha hapa na kuwakumbusha kwamba muda sasa umekaribia kumalizika au umeshavuka.
استمع الآن، استمع الآن، استمع الآن.